Hapa ni Kigamboni katika mradi wa maji ambapo Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametembelea mradi huu na ameweza kutoa maagizo kwa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA, ambapo amesema haya.
Sasa hivi tunalo tatizo kubwa la upungufu wa maji, na jiji la Dar es Salaam linategemea chanzo kikuu cha mto Ruvu ambao unatokea huko maeneo ya Ruaha na kupita maeneo ya Morogoro mpaka Morogoro vijijini na kuja mkoa wa Pwani. Lakini pia jiji la Dar es Salaam, Kigamboni ikiwemo, inategemea visima tulivyonavyo kwenye eneo hili la Kigamboni. Jiji la Dar es Salaam lina mahitaji ya lita 540,000, lita milioni 520. Kwa hiyo tuna upungufu wa lita kama milioni 20 nyingine kama maji yatakuwa yanatoka yalivyo. Leo hii hali iliyoko Ruvu, maji yamepungua sana, na kwa hiyo jiji la Dar es Salaam linapata lita milioni 30, milioni 300 tu. Kwa hiyo utakuta lita milioni 220 haziko kwenye mfumo, huku tukiwa na upungufu wa lita milioni 20. Leo nimekuja nimepata kazi ya kuzindua kisima hapo chini ambacho kilikuwa kwenye uchimbaji, lakini pia na ujenzi wa tenki ambalo mnaliona hapa. Nimepuliza pale maji yaanze kuingia kwenye tanki. Tunatarajia kuzalisha maji milioni 70, lita milioni 70. Kwa hiyo tukiingiza kwenye mfumo wa mita milioni 300 tutakuwa na lita milioni 370. Kwa mahitaji tulionayo bado tuna upungufu wa lita milioni 170. Sasa maelezo haya si mazuri sana tunapohitaji maji, lakini muhimu tukaelezana vyanzo hivi na namna ambavyo vinatoa maji na umuhimu wetu katika kuwezesha vyanzo hivi vitoe maji. Wote tunajua sasa mabadiliko ya tabia nchi yanayopelekea maeneo yetu yote kuwa na joto kali sana. Na sasa sisi kupitia mto Ruvu ambao unaleta maji kwenye mitambo yetu kule Ruvu chini na Ruvu juu, kiwango cha maji kimepungua. Na kwa hiyo kiwango cha maji yanayokuja mjini nayo yamepungua, na ndio kwa sababu tunapata lita milioni 30 tu. Tena hizo lita milioni 30 tunajumlisha na hizi za visima hivi vidogodogo vilivyoko huku Kigamboni. Leo baada ya muda mfupi tukifungua hapa kuingiza maji kwenye mfumo, tutakuwa tunaingiza lita milioni 70. Ndio itafanya hiyo lita milioni 370. Bado tuna mahitaji ya maji. Tatizo hili la mabadiliko ya tabia nchi ni la muda mrefu na tunalijua. DAWASA, mamlaka yetu inayoshughulikia maji, inajua. Ndio kwa sababu tuliwapa jukumu la kuhakikisha kwamba tunachimba na visima vingine. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, mwaka wa fedha uliopita alitoa bilioni 25 kuchimba visima 10. Kati ya hivyo tumefanikiwa kupata maji mengi kwenye visima 7, bado vitatu. Baada ya kuwa vimechimbwa, kiwango cha maji kilichotoka ni kidogo, lita milioni 40 kwa siku. Na sisi tunahitaji maji mengi zaidi kwa siku kutoka kila kisima. Hata hivyo bado itakuwa haitoshi. Serikali kupitia mamlaka zetu chini ya Wizara ya Maji Na Mheshimiwa Aweso yuko hapa, tunamuona anakimbia huko na huko kuhakikisha kwamba angalau tunapata maji na kuhakikisha kwamba matamanio ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba vijiji vyote angalau vinakuwa na maeneo ya kupata maji, hata kama itakuwa kwenye kisima basi tuwe na visima, kazi ambayo inaendelea. Na sasa tunajenga miradi inayotosha tosha kwenye vijiji huko kwa kiwango cha kuanzia. Lakini jiji la Dar es Salaam kama ambavyo mmesikia kwenye matokeo ya sensa, idadi ya watu inaongezeka kila siku. Sasa kupitia kikao hiki na kwa takwimu ambazo nimezitoa sasa, bado tuna kazi kubwa ya kufanya. Moja ni kuhakikisha kwamba athari hii ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo inaendelea kote, wananchi na mamlaka tulizoziweka kusimamia mabonde yetu yote ambayo yanatoa maji kwenda kwa hudumia wananchi, ni lazima tuhakikishe maeneo haya yanahifadhiwa kwa pamoja. Tuliona mwaka jana mto Ruvu ulivyokuwa umepata athari kwa miti mingi kukatwa kando kando ya maeneo hayo na kupoteza ule uhalisia wa kutengeneza maji na kuyaleta mtiririko kuja kwenye maeneo yetu. Lakini mbili, tuligundua kuwa na mifugo mingi sana ambayo pia na yenyewe inaingizwa kule kwenye mto. Watu wanasahau kwamba kwenye mito hii Mungu ametengeneza utaratibu wa aina ya udongo unaokaa kwenye mito, na ndio kwa sababu maji yanakuwepo. Mara nyingi juu kunakuwa na mchanga unaoruhusu maji kupita mpaka chini. Huku yakaanza hapa Tuangoma, yanakwenda mpaka pale Pachani, kwenda mpaka Mbagala zote rangi 2, 3, 4 mpaka kule chini, ili aende Temeke na kwenda maeneo ya Keko ambayo pia na yenyewe yana shida ya maji. Kwa kufanya hili kama tulivyokubaliana hapa, mhandisi wa DAWASA, anza kupeleka maji kuanzia leo, na hapa msitoke watu wa DAWASA mpaka muhakikishe mnatiririsha maji kuelekea mjini. Hiyo tumeshakubaliana, asitoke mtu hapa. Na mimi nitarudi kwa wakati wangu hapa bila nyinyi kujua kama hivi nilivyowaambia saa hizi mmejaa hapa mkinisubiri. Mimi nitakuja kwa wakati wangu kuona kwamba mpo hapa mnabaki na kuhakikisha maji yanatiririka kwenda huko. Ila hakikisheni pia mnapopeleka maji huko, huku maji mwache maji ya kutosha. Hizo lita milioni 25, weka ziada lita milioni 10 zibaki huku, kusitokee shida ya maji tena huku Kigamboni. Tunafanya hayo ili kunusuru hali iliyoko kule. DAWASA sio tu haya, na mliniambia mnataka kujenga bwawa la Kidunda. Kidunda mmeshaisema miaka nenda rudi, hakuna utekelezaji. Na hata kama itatekelezwa, maana Kidunda si kwamba inaongeza maji, bali ni eneo la kutunzia maji pale inapotokea ukame kama huu, yale ndio yanafunguliwa kuingia. Huo mradi huo uharakishwe kujengwa. Kama huko chini ya Wizara ya Maji uharakishwe kujengwa, ili wakati kipindi hiki cha kipindi cha masika tukusanye maji tuyaweke hapo. Wakati huu wa kiangazi tunapopungua maji, ndio sasa Kidunda inakuja inaingiza pale ili kuifanya mitambo yetu iendelee kusukumwa na maji yaendelee kupatikana mjini. Lakini wizara mmeniambia mna mpango wa kuchukua maji Rufiji na kuleta hapa. Na mpango ule Mheshimiwa Waziri ulivyoeleza unaonekana pia una faida kwa barabara yote hiyo, kutoka Mtoni Rufiji na pita Ikwiriri, Kibiti mpaka Bungu na vijiji vyote mpaka huku Kimazichana mpaka Mdangia Mkuranga na kutokea hapa Mbagala na kuendelea huko ndani. Huo mradi nao uharakishwe kufanywa. Na Mheshimiwa Waziri, tusitegemee serikali peke yetu kutekeleza miradi hii ya maji. Sekta binafsi ambazo Mheshimiwa Rais Samia amesisitiza na zenyewe zishirikishwe katika kujenga miradi ya kimaendeleo. Sasa Wizara ya Maji, badilikeni, tumieni sekta binafsi na zenyewe pia ziingie zifanye kazi. Na ile mifumo yetu ile ya EPC, Engineering, Procurement and Construction, wako mataji, watu wana pesa, wanaweza kutengeneza miradi hii tukapata kwa mikopo ya nafuu, watu wakajenga miradi ya maji. Kama ile taasisi ya India ambayo inaenda kujenga maji Mtwara kutoka mto Ruvuma Kuja kuleta Mtwara mjini, wale wanatafuta fedha wao, wanajenga, alafu wanaleta maji na tunawalipa kidogo kidogo. Muhimu zaidi tupate maji, wananchi wapate maji, tutaendelea kuwalipa kadiri tutakavyokubaliana. Kwa hiyo mfumo huo lazima sasa tuelekeze jiji la Dar es Salaam ambalo linaonekana kuongezeka watu siku hadi siku na mahitaji ya maji ni makubwa zaidi. Hapa kuna watu, tuna viwanda na wengine walioko pembezoni kwenye maeneo mazuri ya mifugo wana mifugo pia. Ni lazima kila jamii ipate maji. Kwa ndugu wananchi, tulichofanya hapa ni kuja kupata picha ya kwa nini jiji la Dar es Salaam kwa sasa lina upungufu mkubwa wa maji. Na Mheshimiwa Rais anataka taarifa hii ya kujua kwa nini kuna upungufu wa maji. Lakini sio kwa nini tu, ipi hatua ya haraka kuhakikisha kwamba tunaondoa tatizo hili au tunapunguza tatizo hili kwa haraka zaidi. Ni hilo ambalo nimeagiza DAWASA wahakikishe kuwa tenki hili sasa linapotumika litumike pia kupeleka maji Kinondoni, yashuke mpaka Sinza, yaende Ubungo, Msewe, ili eneo lile mpaka wapi kule nako pia kupate maji. Alafu maji yaingie huku kama nilivyosema Mbagala, yaingie Temeke, ili eneo la Temeke mpaka maeneo ya Keko viwandani na eneo la Keko ambapo watu wanaishi mpaka Ilala nako pia kunapata maji, ili tuondoe, tupunguze tatizo hili kubwa. Huku wizara ikileta mitambo mara moja kwenye maeneo haya kuhakikisha kwamba tunapata maji, tunapata visima ambavyo vitaongeza maji kwenye mfumo. Uzuri Kigamboni bado maji yapo. Wataalamu wetu wa maji wameniambia asubuhi kwamba maji bado yapo. Muhimu zaidi ni kuifungua hiyo miradi iweze kufanya kazi. Na hili ambalo nimesema, sekta binafsi zishirikishwe katika kutoa huduma za maji. Taangalia mfumo wa kisheria na sera yetu na namna ambavyo tunaweza kutekeleza hata pia maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kutumia sekta binafsi katika sekta zetu. Kwenye sekta ya maji nako tuone na tuone zile, tufanye mapitio ya sera zetu kwa ajili ya kutoa maji kwenye maeneo haya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo ulitoa taarifa asubuhi kuonyesha kwamba bado jiji lako linahitaji maji, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ametoa taarifa za mapungufu ya maji na mahitaji kwenye maeneo yao. Kutumia njia hii tunaweza tukapata kuanza kupata maji kuanzia wiki ijayo, ili tuweze kuongeza kwenye mfumo, ikiwemo na hizi lita milioni 70 ambazo zinaingia hapa, ili ziweze kwenda kwa wananchi kwa ajili ya kupata ufumbuzi wa maji. Kuja Tuongoma, alafu uende Mbagala na uje Temeke.
Ambao tunapatana nao. Yes.
Hali ya maji Mbagala, Temeke ikoje?
Hali ya maji Mbagala Temeke, kwa sababu kule tunatumia visima, kwa hiyo sio mbaya kiasi kile, ingawaje bado wanafanya rationing. Lakini maeneo ya Toangoma ndo hakuna supply nzuri ya maji.
Nini mahitaji ya Kigamboni yote? Wanahitaji lita ngapi Kigamboni yote?
Milioni 25.
Milioni 25. Tunazalisha kiasi gani?
Milioni 70.
Milioni 70. Ziada kiasi gani?
35.
35. Maana tunaweza kuzipeleka kule Kinondoni, Ilala na maeneo mengine.
Ndio.
Tunaweza kufanya hilo? Ndio.
Tunafanya Mheshimiwa Waziri.
Tutafanya hivyo leo.
Ndio.
Lazima mpeleke maji kule.
Ndio.
Kama Kigamboni mahitaji ni cubic lita milioni 25, lakini tuna maji lita milioni 70. Baki tuna ziada milioni 35. Kule watu wanasafa. Sinza, Kigamboni, Kinondoni hakuna maji. Na tumeweka mfumo ambao unaunganisha maji. Unaweza kuleta kule huku, unaweza kutoa huku kupeleka kule. Kwa hiyo kazi yenu sasa leo ni kupampu maji yaende huko ili shida hiyo ipungue. Maanake kama hatuwezi kutumia maji haya, wale kutaendelea kupata shida nao.
Ndio.
Na kama line ya kupita Tuangoma mpaka Mbagala alafu inamwaga kule mjini hapo chini na kuelekea mpaka uwanja wa Mkapa mpaka Keko, basi na hiyo pia ipitishe maji ili wananchi wa Mbagala na kule kote waweze kupata maji, kwa sababu tuna fursa ya maji mengi Kigamboni. Lakini mnapotoa Kigamboni, maanake lazima tuhakikishe reserve hii inabaki kwa ajili ya wana Kigamboni, maeneo yote, Mji Mwema, Tungi mpaka huku juu huku, lazima kuwe na maji kupitia mfumo huo.
Ndio Mheshimiwa Waziri.
Niliyofungulia pale yanaingia sasa kwenye tenki, ndio hizo milioni 70 au hizo nyingine
Ndio. Ni sehemu ya hizo.
zile 15 zinaingia hapa, afu zinafanya 70.
Ndio.
Tanki ni hili.
Ndio.
Kwa hiyo kazi hiyo, maji yatatoka leo,
Ndio. Tunakuomba ukashuhudie Mheshimiwa Waziri.
maji yatatoka leo,
Hatuwezi kulala mpaka yatoke leo.
maji yatatoka leo.
Maji yanatoka leo. Maji yanatoka leo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatuwezi kuondoka hapa mpaka tumemaliza kazi. Itatoka leo.
Hamwezi kutoka hapa mpaka maji yatoke. Ndio nataka niwaulize hivi.
Ndio.
Kwa hiyo yanatoka leo.
Ndio, tutajitahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sababu watu wanapata shida kule na maji huku yapo.